Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutoka Miembe Saba wilayani Kibaha mkoani Pwani, na nipo hapa kwenye nyumba ambayo vijana wawili wametekwa nyara hapa siku ya tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka huu 2025. Kijana mmoja anaitwa Abdulatif Kasim mwenye umri wa miaka 36 pamoja na mwenzake anaitwa Abdurrahman, walikuwa wanaishi hapa. Wao kiasili ni wazaliwa ama ni watu kutoka Bukoba kule mkoani Kagera ambao makazi yao yapo Sengerema, lakini kutokana na shughuli zao za ujenzi wanazishughulisha nazo ni wanajenga nyumba na majengo mbalimbali, wakaja Dar es Salaam kwa ajili ya kupambania maisha na wakafikia hapa Miembe Saba. Kwa takriban zaidi ya miezi miwili wako hapa na walikuwa wanaishi pamoja kwenye hii nyumba, lakini tarehe 3 ya mwezi wa pili wakaja wakachukuliwa hapa na watu wasiojulikana ambao hawakujitambulisha kama ni askari wala nini. Walikuja wakiwa wamevaa kiraia, lakini walikuwa sita kwa mujibu wa baba mwenye nyumba ambaye tumezungumza naye hapa, na walikuwa wana silaha ikiwemo bunduki. Saa 7 usiku walikuja wakawachukua vijana hao na kuondoka nao, na tangu siku hiyo mpaka leo hawajaonekana popote na hawajulikani walipo, licha ya juhudi kubwa ambazo zimefanywa na ndugu jamaa na marafiki kuzunguka katika vituo mbalimbali vya polisi Kibaha hata Dar es Salaam. Lakini wamezunguka kwenye maeneo mbalimbali wakizungumza hata na makamanda wa polisi, wamefika mpaka kwa mkuu wa wilaya ya Kibaha na kuzungumza naye pia kuhusiana hili. Kote taarifa wamezipata, kote taarifa wamewapa, lakini bado juhudi zao hazijazaa matunda mpaka sasa. Ndugu zao wawili hawajulikani walipo, na hivyo wameamua kupitia Ayo TV wazungumze na umma pamoja na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama pamoja na serikali kwa ujumla, waweze kujua kinachoendelea ili kwa pamoja jitihada zifanywe kwa kasi na kuwezesha vijana hao waweze kurudi uraiani na kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Nikiwa hapa nimezungumza na baba mwenye nyumba hii, ametusimulia tukio lote lilivyotokea kwa sababu alilishuhudia. Alikuwa anachungulia kutokea dirishani kwenye chumba anachoishi na aliona tukio lote lilivyotokea.
Walitokea hivyo wakapita mlango wa nyuma.
Barabara hii ndio alipitia. Huku ndio barabara kubwa iko pale. Ile gari waliacha maeneo gani?
Barabara kubwa iko huku, barabara kubwa.
Kule barabara kubwa. Kwa wakapitia hapa.
Wakapita mlango wa nyuma kuja moja kwa moja, yani hawajagonga mlango mwingine, straight kwenye chumba chao.
Hawajagonga mlango wote. Hapo wameingia moja kwa moja. Wote sita.
Wote sita, moja kwa moja mpaka kwenye chumba chao cha kati.
Kwa walipofika hapa hawakupita kwenye chumba kingine chochote kile.
Walipita moja kwa moja kwenye chumba chao wakagonga
Kanyosha moja kwa moja kwenye chumba. Wakatoka wanaambia mko chini ya ulinzi, kaa chini. Yule mmoja alikuwa na bunduki, mwingine alikuwa amebeba kitu kama silaha lakini sio bunduki. Na walikaa kama dakika ngapi ndani baada ya kuingia kugonga, ilichukua kama dakika ngapi kwa makadirio?
Kama dakika 5 hivi.
Kama dakika 5, hawakukaa sana.
Hawakukaa sana
Inaonekana walikuwa wanahitaji zaidi watu waondoke nao kuliko huko ndani.
watu.
Sasa walikuwa wanajipikia pikia hapa. Hapa ndipo ndani ambapo walikuwa wanaishi hao vijana watu wawili, Abdulatif na mwenzake. Walikuwa wanaishi hapa kwa shughuli za ujenzi. Amka asubuhi anaenda kwa ujenzi, kule wanakaa hapa. Huyo ndio baba mwenye nyumba anatuonesha hapa. Walichukuliwa wakiwa hapa.
Kwa kweli ni hawa vijana wawili, majina mmeshawataja, lakini hawa vijana wawili sio wapangaji wangu, I mean. Waliletwa na mpangaji ambaye mimi nilimpangisha hapa, ndo yule ndio aliwaita, ni kama marafiki, akawacha chumba yakaenda Misugusugu kwenye shughuli za ujenzi, na wote walikuwa wanajenga.
Wote wa shughuli za ujenzi. Kwa hiyo mwanzoni yule ndo alikuwa anakaa hapa.
Baada ya hapo akasema kuna ndugu zangu, akawaita kutoka sijui Shinyanga, wakaja wakawa wawili, akahamia akawapisha chumba.
Wakawa wanakaa wote watatu.
Sasa alivyowapisha chumba wakawa ni miezi miwili almost walikaa hapa, wanatoka wanaenda Misugusugu kwenye godown kwa Mchina huko, wanakutana na nani engineer wao, wanaendelea kujenga, wanarudi usiku. Lakini nikawa namtambua yule Ngosha aliyewaleta kuhusu masuala ya kodi na vitu vingine, mimi naona kama rafiki zake au ndugu zake. Baada hapo hiyo tarehe 3 majira saa 7 kamili usiku, mimi nilikuwa mgonjwa mpaka sasa kwa mkazi wa mke, nilikuwa nimelala hapo ndani. Nilichokisikia nje tu, fungua mlango, uzuri mmoja nikafunua pazia langu kama nilivyofunua hivi. Ile sauti nikasikia mbona kama ya polisi au wana usalama, fungua mlango.
Sikuwa na wasiwasi, nikafikira muda ni marafiki za jirani. Sasa walipofungua mlango nikasikia kaa chini, sasa nasikia kaa chini. Nikajua tayari hawa ni wana usalama. Kachungulia pale. Mmoja alikuwa amesimama hapo na bunduki na koti nene, ameshika bunduki. Wawili walikuwa wamesimama hapo. Si walikuwa ni sijui nini ile, sijui sijui ni kitu gani kile. Watatu.
Anashika mkononi kitu kama gogo.
Lakini sio gogo, ni kitu obviously special. Yule ndio alikuwa na bunduki. Watatu. Hao wengine watatu. Mmoja hapo, wawili wakasimama mlango. Kwani hawakubisha? Waliwaambia fungua tu, walifungua. Nachukulia kimya tu pale. Wakatoka nje. Mko wangapi ndani? Walikuwa hawa. Nani nani? Abdalla na nani? Chuchumaa chini, chuchumaa chini. Wakaingia ndani watatu.
Walikuwa ngapi wale waliokuja wale?
Sita jumla.
Walikuwa sita, mwahesabu sita.
Sasa huyu mpangaji wangu huyu kijana naye alivyosikia akafungua mlango kabisa.
Oh, huyu hapa.
Bab! Huyu alikuwa amesimama pale. Kampiga tochi ya kwa macho, papa, rudi ndani. Mimi niko kwa giza, alifungua mlango wazi na wakata. Akarudi kweli akafunga mlango. Yupo kijana wangu mmoja mpangaji, yeye anafanya kazi kule stand. Akashtuka karudi ndani. Hawa wapangaji wengine wanasikia, lakini wanachungulia kwa chini ya wasubutu kufanya nini?
Kwa hamna mpangaji aliyetoka hapo. Ukiacha huyu ambaye aliambia rudi ndani.
Hakuna mpangaji aliyetoka kabisa. Hakuna. Lakini mimi nakaa nawachungulia.
Na unaishi na wapangaji wangapi hapa jumla? Hivi vyumba vingapi vingapi?
Wako kama 14, acha vyumba vingine vya kule. Hivi hapa wako
14.
14 vyote. Lakini hapa wanakaa kama 7 hivi.
Kwa hivyo wapangaji wa vyumba 14 wote wamekaa ndani, hamna aliyesema bwana nitoke.
Wale kule hata hawakujua kinachoendelea saa 7.
Ila hao ndo kama saba hivi hapa.
Wale wengine kule hawakuelewa kabisa. Lakini hata mwenye chumba hiki alichungulia na walitokea huko nyuma hawakupita geti.
Watokea hivi.
Huko. Mbwa kabwaka sana, mbwa kabwaka. Lakini wakawatuliza wakaingia.
Kwa wakawa wamebaki wenyewe tu hapa, hamna mtu ametoka
Baki wenyewe. Kwa kweli hakugonga mlango wa mtu mwingine.
zaidi ya huu.
Walikuja street, yani kama wameelekezwa.
Na wanajua wanaenda kufanya nini.
Vyumba ni vingi, hebu naambiwa pita hivi. Walikuja straight hapa kwenda mahali wala kubugu mtu. Nika observe tu kimya. Wakaingia ndani, si walifanya upekuzi sijui. Wakaambia vaeni viatu.
Kwa mwanzo walivyowagonga wakawatoa nje hapa.
Walifungua.
Walivyofungua wakachuma.
Wakaambia chuma chini. Wakabaki hapo hapo ndani hawakutoka nje. Wakaingia nao ndani watatu. Nikasikia sauti, nikasikia tu sauti. Mko ngapi? Hakuna jibu. Wakafanya shughuli zao ndani, walipomaliza wakawatoa nje, wakawapiga pingu. Pingu kabisa. Wakatoka nao kimya kimya. Baada ya hapo sasa mimi nilichofanya, nilimtaarifu mjumbe kesho yake asubuhi. Tukampiga simu na huyu mwenyeji wao.
Na hapo walivyotoka walipofunga au walipacha.
Walipafunga. Sio wao, wale wenyewe walipafunga.
Wale waliokuja wale watu sita wale.
Nilimcheki kijana mmoja mrefu hivi. Siwezi, sio hapa. Sio hapa.
Hujawahi kuona kabisa hizo sura huko.
Sijawahi kabisa. Na mimi ni wa muda mrefu. Sijawahi.
Na walikuwa wamevaa sare zote zinaashiria ni askari, walikuwa tu wamevaa kiraia.
Hapana. Wamevaa kawaida. Kama walivyovaa walivyovaa. Isipokuwa yule mmoja alikuwa na jacket.
Giant fulani.
Fulani kwa ajili ya kuficha ile silaha.
Kwa walivyomaliza wale wenyewe wakapafunga hapo.
Wakatoka wakapiga pingu hapa, wakabaki na wale wengine, wakapafunga, walikuwa mwisho wa kutoka. Wakapafunga, wakaweka mfuko mfukoni.
Wakaondoka.
Wakaondoka na taratibu. Baada ya hapo sasa ndio baadaye niliamsha wapangaji tukatoka.
Wewe baada ya kuona muondoko ukahamisha wapangaji.
Wakatoka tulikaa hapa nje. Kajaribu kumwambia kijana mmoja, huyo kijana alikuwa anapita mpita njia tu. Hebu fuatilia hawa watu wanaelekea wapi? Alikuwa moga moga. Akafuatilia mpaka bondeni. Bondeni kuna njia imetoka Mabena moja kwa moja. Akasema walikuwa na gari.
Gari gani?
Gari gani? Akasema cruiser. Umeweza kushika namba? Akasema kulikuwa giza.
Na wakusha.
Kwa Land Cruiser moja. Rangi gani?
Sijajua ndio hakuniambia. Alisema ni gari tu aina ya cruiser.
Rafiki akampandisha ule, aliona kabisa anampandisha kuondoka.
Wakatoka.
Na waliacha umbali mrefu kidogo kutokea hapa hiyo cruiser.
Ni kama mita 200.
Okay.
Si hapa na bondeni.
Asubuhi kama cheki mjumbe.
Mjumbe nikamweleza, kaniambia mtaarifu wa mwenyeji wao, nikamtaarifu huyu. Kweli hakuchelewa, alikuja. Alivyokuja akaniambia ngoja sasa nianze kwenye vituo vya polisi. Akaanza kituo cha polisi Kongowe kidogo, akatoka akaenda maili moja mji mdogo, akasema hajawakuta kote alikopita. Ndio baadaye hapo wakaja dada zake na huyu mwenyeji wao, nikawaeleza ilivyokuwa kama mnavyonioji. Mjumbe akawapa ushauri, akamwambia nendeni kwa RPC kule mkoani mtoe taarifa. Baada hapo mkiona ameshindikana, nendeni kwa mkuu wa wilaya. Nadhani wamepita kote huko mpaka leo wanasema hawajapata ndugu zao. Yaani kwa ufupi hata mwenyewe sielewi zaidi, nashangaa
Yeah. Na hili tukio kwa mitaa, kwa hapa nyumbani kwako mitaa hii limesha kutokea kabla ni mara ya kwanza?
hata siku moja haijawahi kutokea kabisa.
Kwa muda mfupi ambao miezi miwili wamekaa hapa, vijana walikuwa vijana aina gani ulivyowaona?
Kwa kweli
Washagombana na mtu hapa mtaani, washakufanya chochote kibaya?
kwanza walikuwa hawana company na vijana na watu wengine. Wakiondoka asubuhi saa 12 wanaenda site kwa injinia wao yule pale tukimuuliza. Wanarudi kweli, wanarudi wamechafuka. Wanarudi kwa saa 1, saa 2, saa 3. Wanaingia chumbani kwao, wanajipikia, wanalala. Asubuhi tena wakati mwingine wanaondoka misi hata sio nao.
Inayo TV na millardayo.com kutoka hapa Miembe Saba wilayani Kibaha mkoani Pwani, ambapo ndugu zetu wawili wamechukuliwa kwenye nyumba hii na kutekwa nyara tangu tarehe 3 mwezi huu mpaka leo na hawajulikani walipo. Mimi ni Bakari Chijumba.